Sister, karibu.
Asante sana. Mimi kwanza naitwa Sister Maria Eleonora Patrick Rambau na ni mzaliwa wa jimbo la Moshi. Kwa kweli mimi leo nina furaha ya pekee kwa sababu kwanza huyu Mungu ni wa ajabu. Amenipendelea mimi pamoja na wenzangu tukaweza kuona siku hii ambapo tunaadhimisha jubilei yetu ya dhahabu. Ni bahati ya pekee kuifikia kwa sababu Mungu ana mpango na maisha ya kila mtu. Kwamba sisi tumechaguliwa, tumeiona, tunamshukuru. Kwa namna ya pekee pamoja na kumshukuru Mungu, tunafurahi kwa sababu jamii yetu imetusindikiza, viongozi wetu wametusindikiza, masista wetu wote wametusindikiza. Mimi pamoja na wenzangu tukaweza kufikia kuiona siku hii ya leo. Tuna deni kubwa sana kwa jamii kwa sababu kama dada wakubwa tunayo mengi ambayo tumejifunza, tumeyaishi, tumeyaona. Tunapoanza ukurasa mpya wa maisha, basi tutaanza kumtumikia Mungu kwa namna ya pekee zaidi, kutafuta namna ya kuboresha zaidi maisha yetu ya jumuiya, kuwawezesha pia vijana kutambua jinsi Mungu anavyowapenda, anavyotembea nao, na kwamba ana uwezo pia wa kuwafikisha pale ambapo wanatamani na wanakusudia.
Hongera sana sister.
Nashukuru sana sana, asante.
Sisi kama Katoliki Moshi Online TV tunakutakia kila la heri katika siku hii yako hii ya leo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo sister.
Milele amina.
Hongera kwa siku hii ya leo sister.
Namshukuru Mungu.
Labda tungependa tufahamu kwa majina ni wanakuita sister.
Mimi naitwa Sister Maria Fasila Karoli Mashingo, mzaliwa wa jimbo la Moshi huko wilaya ya Rombo.
Mimi kwa majina naitwa Sister Maria Yohana Pius Moiso wa jimbo la Moshi. Nimezaliwa katika parokia ya Mashati. Ninamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizonijalia tangu nimejiunga kwenye hili shirika hadi leo hii ninasherehekea miaka 50. Namshukuru sana na ninawaombea ndugu zangu na familia yangu yote neema na baraka wanazohitaji katika maisha.
Tumsifu Yesu Kristo sister.
Milele amina.
Karibu sister.
Asante sana.
Kwa majina.
Kwa jina naitwa Sister Maria Ludoviki Msaki, mzaliwa wa jimbo la Moshi. Siku hii ya leo ninapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wito aliyonijalia kwa miaka 50 iliyopita na utumishi niliofanya katika kanisa na shirika. Hivyo ninaendelea kumshukuru Mungu na kushukuru shirika langu na wale wote waliotembea nami katika safari yangu ya wito. Ninawaasa vijana ya kwamba maisha haya yanawezekana. Kwa hivyo tunawaombea ili vijana wengi waweze kupata wito wa utumishi katika kanisa ili Mungu aweze kuinuliwa na kutukuzwa katika maisha yetu.
Sina cha pekee ila ninapenda kuwashukuru kwa kujumuika na sisi na kuwezesha wenzetu, Wakristo wenzetu na wale wanaomwamini Mungu kuona tukio hili, na kwa namna ya pekee wanaweza kujifunza kitu cha kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo mbarikiwe sana na karibuni tena sana.
Asante sana sister.
Asante.